Niseme tu baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kuweka mchango mkubwa katika sekta hii kupitia ile filamu ya Royal Tour, na sisi huku tumenufaika. Hatupati sana wageni kutoka nje, lakini tunawapata kwa msimu. Wageni wanatoka kutoka hasa Ujerumani, hizi nchi za Scandinavia. Tanzania Project. Hawa ni wa Norway, wana urafiki hapa na tumejengewa shule hapa ya msingi ya English medium. Tumejengewa pia shule ya sekondari hapa, shule ambazo ni za kisasa, miundombinu yake yote ni bora, na shule hizi zinakabidhiwa serikalini. Watalii wanakuja, lakini kubwa ni ule utalii wa ndani. Kwa mkoa wa Ruvuma, sehemu pekee ambayo inavutia kuja watu kupumzika, wanakuja bichi. Tuna bichi nzuri sana hapa, watu wanakuja wanapumzika, wanapata chakula chetu cha huku cha asili, ugali huo wa muhogo, wanapata samaki wazuri wanaopatikana hapa. Lakini wengine wanapenda mpaka kutembelea maeneo ya na visiwa hapa vizuri kwa ajili ya utalii. Mfano kisiwa cha Lundo. Kisiwa cha Lundo unapofika pale unawakuta samaki wa mapambo ambao hawapatikani sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa hapa kwenye ziwa Nyasa na kwenye maeneo hayo maalum. Kwa hiyo watu wanakuja wanafanya hiyo, wageni kutoka nje wanafanya, lakini kuja kutembelea hayo maeneo yetu ambayo ni kuvutia. Kazi tulionayo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaweka facilities, tujenge nyumba za wageni nzuri ya kutosha kwenye maeneo yetu haya. Akija Nyasa anaamua kulala kwa sababu anapata ile huduma au anayohitaji. Kwa hiyo akifika anasema hapa lazima chakula kizuri, malazi mazuri, nafurahia, anaingia majini huko, anapata wanaogelea. Tunashukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameifungua taifa letu katika swala la utalii, na sisi pia huku Nyasa kupitia hiyo tumenufaika. Sisi tunatengeneza, tunaweka mazingira wezeshi ili wote wanaotaka kuja kuwekeza hata kwenye sekta hii, wanataka kuja huku, basi iwe ni rahisi kwao kuweza kufanya kukuta mazingira yetu yako vizuri. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote ambao watapata fursa ya kuangalia na kusikiliza hii, waje wilaya ya Nyasa. Nyasa kuna vivutio vingi kwa ajili ya utalii, lakini pia bado tuna maeneo ambayo unaweza ukawekeza. Tuna maeneo ya beach, yapo viwanja vipo, sisi tumepima. Ukija tunakufanyia utaratibu tu wa kupata kiwanja.